Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam, ba'd. Nikukaribisheni tena katika chaneli yetu hii ya Jureej Mo Ruhaniyyaat. Kikubwa ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Jina langu mimi ni Jureej Mo Ruhaniyyaat. Fanya hivyo kwa ajili ya kuilea lakini na kuiweza kuichunga hii chaneli yetu. Basi mimi niweze kusema amani ya Allah nyote iwe kwenu. Leo insha Allah taala tutasoma majina yanayoitwa Asmaul Qamar Ruhaniyat. Leo tutasoma majina ya Qamar. Majina haya ni majina ambayo yenye maajabu sana na ni majina ambayo yanafanya vitu vingi sana. Majina ambayo yanaleta mapenzi, ndirakis katika upande wa mapenzi. Ni majina ambayo yana siri kubwa sana. Ni majina ambayo yanatumika katika mambo mengi sana. Wewe mtumiaji wa haya majina, hakikisha pale ambapo unapokuwa ni mwenye kuyatumia haya majina, kwanza uwe msafi wa mwili, uwe tahara, na pia hata mavazi yako yawe yako vizuri, kwa maana uwe uko vizuri. Majina ambayo kama mtu mfano amepatwa na tatizo la kunuksiwa au kuchafuliwa, amesihiriwa, basi ukachukua haya majina ukayachora kwa zafarani pamoja na marashi rose au maji waridi, wengine wanaita rose water. Kisha baada ya hapo ukamloweshea mgonjwa huyo ambaye amepatwa na hilo tatizo la sihiri, ukachukua kisaka uchawi, ukachukua kizabuni na muua vikali, akawa ni mwenye kutumia mgonjwa wako kwa muda wa siku 14 mpaka 21. Huu ni ugonjwa wa aina yoyote yule ule ambao labda mtu atakuwa amefanyiwa, basi mtu huyu kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala akitumia dawa hii ule maradhi yote hukaa na hukatika. Lakini kwa mtu ambaye labda ana nuksi, vifungo vikali, yakaandikwa haya majina haya, kisha baada ya kuandikwa haya majina wakachukua na bati nuksi, wakachukua bati nuksi, wakachukua mwosha fedha pamoja na mwinura na mti unaitwa mchekea na mbingu au mchekea wengine wanaita, pamoja na kasela bara, zikachanganywa hizi dawa zote kwa pamoja, pamoja na maandishi haya majina ya Qamar. Kisha baada ya hapo ukachukua maji yale ambayo umelowekea ili kombe lakini na zile dawa kwa pamoja, ukayaweka nje kama juu ya bati mathalan, kisha wakalala katika sehemu ile, yani nje, yani anapigwa na tanjim. Kisha ukajihimu kabla ya alfajiri ukaenda kuyaingiza ndani, afu ukawa ni mwenye kuoga hayo maji kabla ya jua kuchomoza, na usiku jua linapozama, na wakati ni mwenye kuwa ni mwenye kuoga maji, unahakikisha kwamba usiku pia unaoga, lakini ile sehemu ambao unakuwa ni mwenye kuoga maji kwa nia tu ya Allah kusafishie mwili wako na uwe katika hali iliyokuwa nzuri, basi pale unapooga pale ni open kabisa, juu kusiwe na kizuizi. Kwa hivyo utakuwa ni mwenye kuoga asubuhi ya alfajiri kabla ya jua kuchomoza, na jioni jua linapozama, lakini na usiku kama ni saa 6 usiku lakini pale unapooga hakikisha kwamba pana uwazi wa moja kwa moja, yani kwamba zile nyota na anga lile linakuwa ni lenye kukupata, ni sehemu iliyokuwa open. Nafikiri mpaka hapo utakuwa umenielewa. Unakuwa ni mwenye kufanya hivyo kwa muda wa siku 14, yani utakuwa ni mwenye kuoga kwa muda wa wiki 2 tu. Kisha vifungo kwa uwezo wake Allah, hata kama ni vikali, hasadi za mahasidi, basi kwa uwezo wake Allah utafungukiwa na kila kitu kitakaa sawa. Na wakati ambao huo utakuwa una mwenye kutumia hii dawa, kumbuka kwamba majini yana nguvu sana na inaongeza nguvu za ajabu katika dawa ambazo unakuwa ni mwenye kuzitumia. Asmaul Qamar. Tena ukiweza, ukishamaliza tayari, chukua mafuta haya ya ajabu, unakuwa ni mwenye kujipaka mwili mzima usiku unapolala, afu ukiwa ni mwenye kunuia kwamba napaka mafuta kwa niaba ya kusafisha, lakini na kung'arisha na kuwa na nuru ya mwili wangu. Kwa hiyo mashallah, waliochukua mafuta haya wanapiga simu mashallah, na wanaona maajabu yake kwa rehema zake Allah tabaraka wa taala. Ni mafuta ambayo yana mchanganyiko wa vitu vingi sana kama tulivyokuwa tumeelezea kule nyuma, vitu ambavyo tu ni vya nuru na nguvu za ajabu Ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amevitaja ndani ya Qur'ani tukufu. Kwa mfano baadhi ya mafuta ambayo yametajwa na yamekuwa ndio ya kwanza kabisa kuingizwa katika mchanganyiko huu wa mafuta. Lakini na makini, kwa sababu sasa hivi watu wamekuwa wajanja wajanja, na hata ukienda kule sehemu wanapouza hizi dawa mafuta, basi unakuta wengine wanakuwa ni wenye kuchakachua, lakini na kuuza mafuta ambayo sio yenyewe. Kwa mfano tini, mafuta ya tini sasa hivi watu wanachakachua. Kwa hiyo jitahidi sana upate tini yenyewe ile oji kabisa, mashallah, ndio unakuwa ni mwenye dawa yako inakuwa ni yenye kuwa na nguvu, kwa sababu kitu ni chenyewe cha halisi, cha uhalisia. Kwa mfano humu yapo mafuta ya zaituni, na Allah ndani ya Qur'ani kaya pia aliposema watini, kwa hiyo tini imeingia, wazaituni na zaituni, unaona. Kwa hivyo mafuta ambayo yametajwa sana ndani ya Qur'ani tukufu, na Allah anapotaja kitu kupitia Qur'ani basi kitu kina nguvu za ajabu. Kwa unakuwa ni mwenye kujipaka mafuta kila baada unapomaliza kuoga dawa yako hiyo. Basi wewe ambaye umesumbuka muda mrefu sana na tatizo hilo la mwili wako kutokuwa na nuru, kuchafuka sio kwa nyota mwili, basi tumia tu hii. Wallahi baada ya hapo utakubali mwenyewe, utakubali show. Lakini pia jitahidi kutumia kwa muda mrefu, kwa sababu pengine waliokuweza wamekuweza na wamekufungia nyota yako, mwili wako, nuru yako kwa muda mrefu. Kadhalika tumia dawa kwa muda huo mrefu, kwa uwezo Allah utafungukiwa tu. Mafuta eti mafuta, jina lenyewe ndio majina yenyewe ndio haya hapa, ni majina ambayo ni ya ajabu sana, yanasomeka kama inavyofuata au kama ifuatavyo: la yakhim, la yalahu, la yafur, la yarush, la yarugh, la yaruth, la yashalush. Ni majina ambayo kama utayaandika kwa ajili ya mapenzi ili watu wakupende sana, utaandika na majina ya viongozi wa malaika wanne. Manake kuna idara katika malaika, kuna ruusi, yani kuna wale viongozi, lakini kuna wale ambao sultani ambao ndio wafalume wenyewe, unaona yani hivyo. Yupo Mazar, yupo Kamton, Akhasauratu, Watayakal, pamoja unaandika na majina ya saba ya hawa malaika. Sasa machifu au wanaitwa sultani, yani wale viongozi maraisi wa malaika: Ruqyail, Jibrail, Samsamail, Mikail, Sarfiail, Inyail, Kasfiail. Kwa hiyo yote haya utayaandika, hayo majina ya Kamari, haya majina ya Ruusu Arbaa, na haya majina ya sultani, salatini, yani masultani salatin. Utaandika hayo yote majina hayo tuliyokutajia. Ukishaandika utaandika siku ya Jumaa tatu, utaandika siku ya Jumatatu. Kisha baada ya hapo utatengeneza kama mithili ya hirizi. Hirizi utaifuma vizuri kabisa, afu utakuwa ni mwenye kuiweka au kuwa nayo tualliq, yani utaitengeneza kama mithili ya begi. Basi mtu ambaye mwenye kuwa nayo hiyo, fa kullu man raahu ahabbahu mahabban shadida hubban shadida, yeyote atakayekuona basi na kukutazama katika wanadamu, basi atakupenda sana, yani utapendwa sana, utachukua nyoyo za watu sana kwa siri haya majina. Kwa hivyo inshallah nafikiri amani ya Allah iwe kwenu. Ambaye hajaelewa basi nifuate tu katika WhatsApp nitakuelewesha. Instagram kule andika Jureej Ruhaniyyaat, huku katika.